Tayari Sheikh Ahmed, karibu. Nini kwa sana.
Naam, ni ndugu yenu Ustadhi Musa Mohamed Mbeto, nikiwa nipo sambamba nanyi kwa ajili ya kuendelea kukumbushana, kwani maisha ya mwanadamu sehemu kubwa yanahitaji akumbushwe, na sifa ya kukumbusha, anayekumbushwa ni mtu tayari ana sehemu ya elimu. Kuna vitu baadhi anavyovifanya kwa sababu ya kusahau kwake, ndio inapatikana nafasi ya kukumbushwa. Maalimu Musa Mbeto leo anakuja na jambo la kuzikumbusha nafsi, kuwakumbusha waumini, na ye mwenyewe nafsi anayo, na ye pia mwenyewe anaingizwa sehemu ya waumini. Maelekezo yaliyopatikana kwa Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anatuambia usulun maqamatul yaqin, mambo yanayomuweka mtu kwenye kituo cha kuonekana matendo yake ni mwenye yaqini, allati turaddu ilaiha furu'u ahwalul muttaqin, ambaye ni mtu huyu atolewe apelekwe kwenye sehemu ya kushikilia matawi ambayo yatamfanya aishi kwenye uyakinifu, bimaana matendo yake yote yatakuwa yapo salama. Ni mtu ambaye ana sehemu kubwa ya kufuatilia kile ambacho ndicho kipo kwenye mamlaka yake. Tunaona kwenye wadhifa za maisha ya dunia kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, watilkal amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hakuna mfano uliotajwa maalumu hapa. Hata kwenye maisha yanayomhusu mwanadamu, kitendo cha yeye mwanadamu, kuna mazingira ya kimaisha yake ya kidunia pia inatosha hayo maisha yawe ni sehemu ya kuweza kusimuliwa na watu wenye imani. Lete nadhifa za watu wa duniani. Watu wa duniani ili aweze kuaminiwa na apandishwe vyeo, apewe nafasi ya juu ya heshima, ni lazima hapa mwanzo alipoanzia afanye vizuri, na anategemewa kufanya vizuri. Kwa nini? Moja ya sababu ni elimu. Elimu ndiyo inayomtangaza mtu, na kuna wengine hawana elimu lakini wana uzoefu tu. Uzoefu nao pia unaweza kumfanya mtu apande sehemu ya wadhifa wa juu. Haya ndiyo maisha ya kidunia. Sasa tunakuja kwenye maisha ya kiimani, ili na wewe imani yako iitengamae, yani iimarike, iwe imani sawasawa. Hata mwenzio akikuona aseme yule mtu anaishi duniani lakini bado ni mtumishi wa Allah, na lile ni chaguo la Allah. Allah akatuwekea yule kama ni sehemu ya mfano, kama sehemu ya kuiga. Ndio maana tukaambiwa kuna mambo tisa. Mambo haya tisa tukiyafanya tukawa nayo, na baada ya kuwa nayo ndiyo tunaingia kwenye kazi ya kuyafanya. Awaluha, moja katika hayo mambo tisa, atauba. Toba ni mlango mzuri sana. Toba ni sehemu ya maisha ambayo yanatarajiwa sehemu kubwa ya aliyefungua mlango huu wa toba awe amejipiga sachi, awe amejitathmini. Kwa nini niagizwe nitubie? Ni lazima ajue kuna makosa yanayoambatana na toba, ajitizame, je, anayo? Akijikuta anayo, mlango wake wa toba utakuwa wazi. Hiyo ni namba moja, na ndio maana amri ya Allah imekuja, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, nyinyi watu ambao maisha yenu mmejitolea muishi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu aliyokupangieni. Mmemkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwa makosa yenu hayo Hataki kuyaendekeza, anasema mmekuwekeni mlango wa toba, basi emu jivueni na hayo makosa, mbakie na usalama kwenye maisha haya mnayokuja. Enyi waumini, Mwenyezi Mungu hakuweka sharti hili kwamba mkosefu awe ni mwanaume tu, mwanamke asiwe mkosefu. Bado itabakia kulinda heshima ya hawa watu wawili. Ikiwa dhambi ya toba imefanywa na mwanaume, mwanamume atatakiwa afanye toba hiyo, na dhambi hiyo hiyo ya toba ambayo iliyomwagiza mwanamume aifanye toba yake, na kama mwanamke naye ataifanya pia atalazimika kuleta toba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa maneno yake yenye heshima yenye kuonyesha umuhimu kwa kiumbe akasema, At-taibun habibullah. At-taibu, ambaye anakubali kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo akasema sitaki kuishi na makosa ya kumkosea Allah. Kwenye hili nimtake msamaha wa toba huyu ambaye nimemkosea. Mimi si nimefanya dhambi, simekosea. Yupo aliyeudhika asiyetaka mimi nimuudhi, akafanya hivyo. Habibullah huyu ametengeneza urafiki, ametengeneza, amefungua mapenzi ya Allah, mpende mtu huyu. Lakini Mtume Muhammad anasema wewe usijiachie kwa sababu unaamini unatafuta mapenzi ya Allah tu akupende, uone kwamba utapata fursa ya kila utakalolitaka ulifanye, basi Allah kwa sababu anakupenda akuachie. Idha ahabba Allahu abidahu ibtalahu. Mtume anasema ukiwa wewe umependezwa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kakupendezea, umemfurahisha kwa matendo yako, ili na yeye ajiridhishe, akuone wa maana, lazima akutahini, akupe majaribio. Yale majaribio yanakuja, lengo ni yawe mwalimu kwako, yasikuaminishe mazuri unayoyafanya kwamba basi hayo ndiyo utakayokutana na hayo tu. Ni lazima ukutane na majaribio, na majaribio mengi ya wakati wetu wa leo, sehemu kubwa, mambo makadhaa haya ndiyo mitihani. Sehemu ya kipato, Allah anaweza kutujaribu humo, lakini sehemu ya maumbile, ikiwa mwanaume ana uwezo kutahiniwa na mwanamke, ikiwa ni mwanamke pia ana uwezo wa kupata mtihani kwa mwanamume. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, attaibu minadhambi, yoyote atakayetubia kwamba atakayetubia asiwe tena na dhambi aliyoifanya, kaman la dhamba lahu, Mwenyezi Mungu anamkubalia mtu huyu, anamfanya ni mweupe, asiwe tena na dhambi aliyoifanya. Uone Mwenyezi Mungu mapenzi alionayo, heshima alionayo, thamani alionayo kwa kiumbe chake chenye kuishi na maisha ya kumkosea, kuvunja sheria zake, lakini pia amekiwekea maslahi ya usalama wa maisha ya vituo vilivyobaki. Ndiyo maana tukawekewa mlango wa toba, tukawekewa na mlango wa maghfira, mlango ambao umemuudhi jirani yako, umemuudhi mwanao, umemuudhi mkeo, umemuudhi yoyote katika mwanadamu mwenzio, kuna wajibu wa kutaka na msamaha. Usijikute wewe ndio umekamilisha kila kitu, jikute wewe umepungukiwa bado, na wewe ni muhitajia, unayo mahitajio unayoyataka. Kuna misaada ya kiwanadamu ambayo inao uwezo wa kupatikana kwa sababu tu ya unyenyekevu wa kuonyesha heshima kwa mwanadamu. Ukionyesha uthubutu wa heshima mwanadamu mwenzio, mwanadamu atakuthamini, atakuona wa maana. Namba mbili, tukaambiwa baada ya tauba, baada ya kuleta toba, tukaambiwa jambo la pili kabisa, wa shukuru. Mwanadamu kutoa shukurani. Shukurani inaingia kwenye kila kitengo kinachomuhusu mwanadamu. Kwenye kila kiungo alichonacho mwanadamu anatakiwa atoe shukurani. Viungo 360 ulivyovipewa hivyo, ushatoa shukurani mara ngapi?
Ndio maana mpaka moja ya sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nidhamu anakwambia hata ukilala ukiamka mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukila ukimaliza mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukinywa ukimaliza mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukiposa ukikubaliwa posa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukipeleka mahari na ikapokelewa kabisa na ukatoa na siku pia mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ukamaliza kufunga ndoa siku ya kufungishwa ndoa ukawa wewe ni mume ushaoa na mke naye kashaolewa, na unatakiwa utoe shukurani. Shukurani inaingia kwenye kila sehemu. Chukulia mfano wa udhaifu wa mapenzi ya Mtume aliyoishi nayo. Hata mtu akijikwaa, akijikungwa, mtu pia anatakiwa atoe shukurani kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Sitaki tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye sehemu ya neema, kwenye sehemu ya furaha, kwenye sehemu ya maumivu, basi Mwenyezi Mungu usimpe shukurani. La, namshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye ananipitisha kwenye maisha yote aliyonipangia. Hiyo ni shukurani. Hiyo ni shukurani. Mwanadamu sehemu kubwa ya maisha yake anaishi sehemu, yeye ni abidun, ni mja, ni mtumishi. Alichokipewa cha nafasi ya kuwa ni kiumbe, hakubakishiwa kwamba awe kiumbe tu. Yeye amefanywa ni kiumbe, lakini amepewa na amri, bimaana awe mtumishi. Leo hii sisi dunia inatupeleka sana, lakini mwanadamu hana muda wa kupoteza, hana sekundi ya kupoteza. Hawezi kuwa mshabiki wa mambo ya dunia. Ni mtu ambaye wakati wote yeye yupo kwenye ibada. Wasabru, jambo la tatu linalotutengenezea yaqini. Wasabru, mtu kuwa na uvumilivu. Na subra haiji sehemu ya furaha, subra haiji sehemu ya kupata, subra haiji sehemu ya ladha, subra inakuja sehemu ya makuruhu. Anapokuudhi mja mwenzio, anapokuudhi mtu ambaye hukumtarajia yeye akuudhi, ule mlango wa subra pale ndio unakuwa wazi. Hapo ndiyo mlango wa subra umefunguka. Kama wewe ni mwenye sifa ya kutaka subra, utaonekana baada ya wewe kuudhiwa. Na kama wewe subra hauna, wewe pia utaonekana baada ya maudhi, makuruhu. Makuruhu ndiyo mlango wa subra. Kukosa ndiyo mlango wa subra. Kuumwa ndiyo mlango wa subra. Tizame Ayub. Ayubu kwa muda wote alioumwa ndiyo anaingia kwenye mlango wa subra. Haya yote ni maisha, anaonyeshwa umuhimu mwanadamu. Lakini jambo la nne, warajau. Mwanadamu maisha yake yote, matendo yake yote, kazi zake zote, amali zake zote, anafanya kazi ambazo anazotarajia alipwe. Ndiyo maana mpaka leo hata ajira ya mfanyakazi wa nyumbani ukimtangazia nataka unifanyie kazi zangu za nyumbani, atataka kujua utanilipa nini? Utanilipa kula na kulala tu? Au baada ya kuhudumia kula na kulala kuna ofa nyingine utanipa? Bimaana haya ndiyo maisha yanayombeba mwanadamu. Lakini jambo baada hiyo, warajau alladhina yarjuna rahmatallah, ni watu ambao waumini, watu wenye yakinifu, watu ambao ni wacha Mungu, matendo yao wanayafanya, lakini wanataka wasitoke patupu. Wanataka baada ya kuendea jambo lao wanalolifanya waseme si letu, ni la Allah, na Allah na yeye ana rehema zake atatupa kwenye hili jambo tukifanya. Basi ndiyo maisha yao, wamejitolea hivyo. Kinyume na hapo, bimaana tunahitajika tuendelee kutengeneza imani zetu. Lakini tukaelezwa walkhauf. Walkhauf, yani mwanadamu ukimwogopa mwanadamu mwenzio, sehemu ya heshima kumpa kama pia ni uoga, unafanya jambo la maana. Kutokula cha mtu ambacho unajua sio cha kwako ni heshima, umekiogopa kile, lakini kwa kumheshimu ndugu yako. Kuto kumuudhi ndugu yako, umemheshimu. Bimaana haya ni maisha ambayo tunatakiwa tutengeneze yakini zetu, tuwe katika sehemu ya uchamungu.
Lakini jambo letu ambalo linatulazimu tena, jambo la sita, wazuhudi. Kuna maisha ya dunia. Leo watu wanapiga mamilioni na mabilioni kwenye kubeti, lakini kuna watu wengine hawana hata habari na kubeti. Wao wako tayari wale dagaa ya kauzu, ale ugali na maji ya chumvi, lakini akwambia siko tayari kuipeleka shilingi 1000 yangu ikenda ikachukuliwa na mwindi. Huyu yuko sawa sawa, anaamini kwamba maisha ya kwake yapo kwenye dhamana ya Allah. Anaweza pia akaja akatoka kwenye maisha, hata asiwe mtumishi wa umma, hata asiwe na kibarua cha aina yoyote. Allah yeye akichagua tu. Amri ya Allah, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hatuangalii mpaka uwe na kazi. Waweza usiwe na kazi, lakini Allah akitaka upate kazi atakupa mtu ukapata kazi. Allah akiamua, wewe unaonekana lofa, unaonekana mlala hoi, unaonekana mtu wa kulalalala, lakini kwa mapenzi ya dhati ya Allah akitaka wewe utoke kwenye maisha hayo, watu wakushangae muda mchache tu. Hakuna uchawi, hakuna ufrimasoni, hakuna Allah ndiye anayetengeneza watu. Walikuli shay'in biqadari. Mwenyezi Mungu anasema haya maisha yote, mazingira wanayoishi wanadamu, kuna sehemu kubwa ya kadari yangu, uwezo wa Allah ndio unaomfanya mwanadamu aweze kujifanya yeye mwamba, yeye mkubwa, ana wadhifa, anaheshimika. Vyote hivyo anavyo mwanadamu, lakini anashikilia kadari ya Allah. Ndiyo inomfanya aonekane yeye leo ni mamlaka fulani, wadhifa fulani, sekta fulani, anamiliki kiasi fulani, anamiliki hiki kadha wa kadha. Haya yote ni kadari ya Allah. Pasipo na hapo yeye asingekuwepo. Bimaana kutokuwepo angeyafanya hayo, Allah alimchagulia. Innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Mwenyezi Mungu kwa ubora wa maneno yake anasema hakika ya wale watu wenye imani, yani wanaishi kwa mkataba wa maisha ya Mwenyezi Mungu, hawaishi kwenye mkataba wa maisha ya duniani, kwa sababu duniani kuna katiba mbili, kuna katiba ya imani na kuna katiba ya mabwana wakubwa wa dunia. Sasa kuna watu wao kazi yao ni kuitaka katiba ya Allah, japo kuna katiba ya maisha ya dunia. Dunia inahitaji hiki hiki hiki, hata kama atawajibika, atawajibika sehemu ndogo, sehemu kubwa yuko tayari kumtumikia yule ambaye anampa nguvu. Chukulia mfano leo maisha ya dunia, yani umpate bosi akupe ajira, na ajira ile inakulipa kwa ajili ya wewe ukasimamie arzaki ya majambo ya nyumbani, na ukafika muda wa ibada ukamwambia tu maneno mazuri tu, mheshimiwa, hivi sasa najua ratiba inanilazimu nifanye haya mambo kwa ajili ya kutekeleza wajibu wa ofisi yangu, lakini pia hapa hapa upo wajibu wa huyu bwana aliyenipa nguvu mimi mpaka wewe ukataka nikutumikie nifanye mamlaka ya dunia yanataka nini. Hemu nipe muda kwanza wa nusu saa, robo saa, dakika 20 nikatekeleze wajibu wa yule ambaye anayenipa nguvu za wewe unazitumikia, unanitumikisha, nafanya ya kwako, niache nikafanya ya yule ambaye ndiye anayenipa nguvu, ili na mimi uje uzifaidi na wewe. Mwenyezi Mungu anasema watu hawa wenye imani, hakika ya watu hawa wenye imani ni watu ambao sisi hatutowadhalilisha, hatutowanyongeshea, hatutowapunguzia malipo yao, amali zao, kwamba tuzipondeponde au tuzifichefiche au tuzibanebane, tuwape baadhi na nyingine tusiwape. Hatuna hiyo sifa. Maisha hayo mtakuwa nayo nyinyi wanadamu hapa duniani, kwa sababu sehemu kubwa mnaishi kwa kudhulumiana, kwa kuharibiana CV. Wewe kwa nafasi yako ulionayo ni iko chini, lakini utalazimisha uingie ingie mpaka sehemu ambayo haina kheri na wewe, lakini utaiona ina kheri na wewe. Haya yote tukaambiwa nafasi yetu ya saba, wa tawakkul. Tawakkul, haya ndiyo maisha anayotegemewa awe nayo muumini, kwamba kupata kwake asiamini kwamba ni sababu ya elimu yake, Kupata kwake si kwa sababu eti yeye anamiliki sehemu kubwa ya ardhi. Kupata kwake si kwa sababu yeye ana machimbo mengi ya madini. Hayo madini ulio nayo unayamiliki, mzalishaji wewe? Lazima ujiulize. Bimaana hizo ni mali umezikuta wewe kama sehemu ya khalifa tu. Wewe ni mteuliwa kwamba umeletwa duniani, baadhi ya vitu vipo hapa duniani, wewe usimame kuvisimamia, lakini wanufaike na watu wengine, na ukaamini hiki nilicho nacho basi nacho kinatakiwa Allah anakitaka, lakini kwa kupitia kuwapa wanadamu. Utampaje Allah? Allah mpe, na ndiyo Allah anataka umpe, lakini amekuwekea kuna wadhifa, kuna watu wenye haja, kuna watu wenye mahitajio, mayatima, masikini, mafakiri, wajane, wagonjwa, wapita njia, wanawazuoni, maimamu zenu, bimaana wasiwe na shida wakati nyinyi milki mnazo. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea mpaka sheria kabisa. Mwenyezi Mungu amesema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, kwamba wewe unemtegemea Mwenyezi Mungu, ukipata na kipato tu kikikupitia kikakutembelea, unaamini kwamba hiki kipato nilicho nacho kuna haqqun ma'lum, kuna fungu maalumu lisaili wal mahrumi, kwamba kuna watu watatakiwa wakipate kipato changu hiki nilicho nacho, ima kwa kuniomba au wasiniombe. Bimaana hiki kipato mimi nimepewa tu kikamate, nitumie kwenye maisha yangu, lakini kuna maisha ya wanadamu wenzangu pia nacho kiwasaidie. Hayo ndio maisha ya muumini, hayo ndio maisha ya mtu mwenye kutegemea uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tukaambiwa waridha, na mtu kukubaliana kwamba yeye amewekwa hiki kituo sio bure. Radhiyallahu anhum waradhu anhu. Au wanadamu matendo yao wanayoyatenda wanayatenda ni kwa sababu wanaamini kwamba yupo anayetaka kuridhishwa, ndiyo maana wanafanya matendo ya wema, na baada ya kumridhisha huyo wanayemridhisha, na wanaamini na wao watakachokipewa na yeye atawapa ili na wao waridhie. Lakini hayo yote dhalika liman khashiya rabba. Tunarudi pale pale kwenye tawakkul, tunarudi pale pale kwenye khaufu, kwamba mtu ana sehemu ya maisha yake ya kumwamini Allah, ndiye muwezeshaji, ndiye anayekadiria, ndiye aliyepangilia. Haya ndiyo maisha ya kilio chetu sisi watu ambao tunashughulishwa zaidi na imani, japo nasi hatujajaa ile imani, lakini tuna matarajio kwamba ifikie watakaojaa imani. Kwa wale ambao hawana imani, basi tujazane imani, tuwe wote katika sehemu ya heshima moja. Mwisho wa siku tukaambiwa wal mahabba, na tunatakiwa tuwe na sifa ya mapenzi, ya upendo. Ukiwa na upendo katika mali, ukiwa na upendo wa kipato, bimaana hata yule asiyekuwa nacho utakuwa tayari wewe kusema hebu ngoja nimtafutie bwana, katafuta hata angalau kigenge kikutese, na wewe upate sehemu ya kukushughulisha. Hayo yanaletwa kwa mapenzi, heshima. Haya yote yasingefanyika ni kwa sababu ni imani. Imani ndiyo inayotutengeneza. Sasa hivi vitu vyote hivi utakavyovifanya ni lazima viwe na vitanguliwe na mapenzi. Toba utaitubia, kama hukupenda kutubia huwezi kutubia. Subra, kama hutopenda kujipeleka kwenye subra hutokuwa mvumilivu. Shukurani, kama hutokuwa na mapenzi ya kuipenda kuitoa shukurani hutotoa shukurani. Bimaana hivi vitu vyote vitabebwa na mapenzi. Mapenzi yameweza kubeba sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Katika maisha ya mwanadamu yamebebwa na mapenzi. Hata watu wa kasda hizi nashdi wana maneno yao, jabal almuhibbi ala almuhibbi kaifa yanamu an naumu ala almuhibbi haram. Mtu aliye na upendo wa moyo Lakini kuna anachokipenda kakiingiza moyoni mwake. Iki chenye kupendwa basi kina sababu kubwa ya kumfanya mtu asipate usingizi, upotee usingizi, kwa sababu kinachopendwa na hakijui kama kinapendwa au kinajua kama kinapendwa, lakini kinajua yule bwana akimaliza atalala, lakini kumbe anamnyima usingizi. Ndio akasema an-naumu ala almuhibbi haram, mapenzi yanazuilia usingizi, mtu asilale, mtu anapoteza hata akili kwa sababu ya kupenda. Haya yote tunaonyeshwa umuhimu na ubora wa sehemu ya maqamul yaqini, ya watu kutaka kuyafanya mambo kisawa sawa, si kwa kubabaisha. Ni lazima tuishi kwenye haya mambo tisa, ambalo tulisema jambo letu la kwanza tukasema at-tauba wasabru washakur warajau walkhawfu wazuhudi watawakkul waridha walmahabba. Haya mambo tisa tukiyafuatilia vizuri, tukaingia madarasani kwa watu wenye usahihi na ufasaha, wakatuokotelea kimoja kimoja, tutatengenezeka, tutaimarika. Hata masahaba na wao wakati wanaletewa Uislamu, wameletewa Uislamu, kuna kilevi cha maisha tayari hawa watu wamelewa, lakini ikaanza kutengenezwa nyoyo, vifua vya watu vikaanza kubadilisha, kutoa ghasia za maisha yale. Kama leo kubeti kumekuwa ni sehemu ya kawaida, yani imetengenezwa lugha ya heshima, lugha ya thamani, usionekane ni mchezo wa haramu, yani vitu vingi. Haya yote tufikie sehemu kweli hizi kelele za makhatibu na mashehe na wanawazuoni na maustadhi na makhatibu, basi zitupe faida, kwa sababu malengo ya Mwenyezi Mungu, fadhakiri fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho umetakiwa ukawanufaishe watu ambao bado wana imani. Fadhakir innama anta mudhakir, we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jopo la wanazuoni wote watakaopita huko, mpaka na makhatibu, mpaka na maustadhi, mpaka na watu wenye uweledi katika sehemu ya udogo ya kujua mambo ya imani, basi wawe kazi yao kukumbusha, kwa sababu kazi yao, jukumu lao ni kukumbusha. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwako Ustadhi Musa Mbeto.